Wala si deserve credit wala sifa zozote zile kutokana na maamuzi walioyafanya shirikisho kuondoa mechi ya fainali Babati na kuipeleka Zanzibar. Wanaostahili sifa na pongezi ni rais wa TFF na kamati yake ya utendaji, katibu mkuu na management yake. Wao ndio wamefanya maamuzi ya busara kwa maslahi mapana ya mpira. Sisi tunaishia kushauri kwa nia njema ya kusaidia huu mchezo ambao tunaupenda wote. Kwa hiyo nimeona comments nyingi, magrupu ya WhatsApp. Hapana, sidhani kama na deserve credit yoyote. Yaani ukishauri jambo halafu likafanyika lile jambo uliloshauri, basi credit sio kwa wewe ulioshauri, credit kwa wale waliofanya maamuzi ya kuchukua ule ushauri. Sababu kama utampa kila aliyetoa ushauri credit, ukaacha wenye mamlaka waliofanya maamuzi ya kusikiliza huo ushauri, katika hilo tutakuwa hatuwatendei haki. Mimi nadhani credit ya kwanza iwe kwao waliofanya hayo maamuzi ambayo ya busara. Mimi imenifurahisha zaidi kwa sababu nyingine kubwa mbili. Ya kwanza, ukiacha lile la kiusalama, lakini wamecheza turufu ya kisiasa, turufu ya kibiashara, vitu viwili vimefanyika. Mdhamini wao CRDB Bank au mdhamini wa mashindano yale, unaona anafanya shughuli nyingi za kibank Zanzibar. Imeonekana moja ya policy yao ni kuinvest very serious Zanzibar kwa kuyapeleka yale mashindano kule. Kibiashara kwao CRDB ni nzuri sana kuliko watu wengi wanavyofikiri, lakini pia kisiasa, kwa sababu katika kipindi hiki ambapo wengine wanasema muungano hivi, muungano hivi, muungano hivi, muungano hivi, mnapoichukua fainali ya FA ya Tanzania bara kuipeleka Zanzibar ni turufu kubwa ya kisiasa. Ndio vitu ambavyo vinaleta ile umoja zaidi, vinaleta utanzania wetu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku sisi wote tu katika union. Kwa hiyo mnapotoa fainali Tanzania bara mnaipeleka Zanzibar, TFF katika hilo wamecheza karata zao vizuri sana, wamefanya jambo ambalo linapaswa kufanywa au lilipaswa kufanywa kwa miaka mingi. Na kingine hapa ni ku market mpira. Wakifanya promo vizuri ya hiyo mechi, hata watalii wengi, kwa mfano huko kwenye mahoteli yaliyojazana Zanzibar pale, kukawa na promotion fulani inafanyika kwa kutumia Wizara ya Utalii Zanzibar, kwamba kuna mechi. Yani unajua utalii sio it's all about kwenda beach tu au kuangalia mbuga za wanyama. Kuna utalii wa kimichezo, sports tourism, ambayo inaweza ikafanyika kwa kuwapata wale watalii, ile flights zilizotua pale airport, kukawa na flyers watu wanapewa, kuna mechi wiki hii, final na nini. Kwa hiyo hawa wakianza kuelewa mpira wetu, wakianza kuelewa ukubwa wa fainali yetu, sasa watu wataanza kuja, itakuwa ni sehemu ya utalii. Final Yanga anacheza au Simba anacheza au dabi ya Simba na Yanga italeta watu wengi. Sasa hivi imagine tunaletewa watu kutoka Kenya kuja kuangalia, Malawi tumeona, Zambia kuja kuangalia dabi. Kwa kupeleka fainali ile Zanzibar, TFF wamefanya jambo kubwa sana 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 sana. Sasa mimi nimalizie kwa jambo moja ambalo ni muhimu sana duniani kote, kwa sababu sisi sio kisiwa. Tanzania sio kisiwa fulani hivi, kwa hiyo tuna mambo yetu, tuna mipango yetu. Hapana, kuna mambo lazima tuishi kama dunia wenzetu, hasa katika eneo la mpira wa miguu, kwa sababu mpira sio mchezo wa kiasili wa Tanzania. Mpira tumeuchukua kutoka kwa wazungu huko, ambao nao pia tunaambiwa sio asili yao. Asili ya mpira ni China, wengine wanasema India, wengine Brazil. Vyovyote itakavyokuwa, mpira sio mchezo wetu wa kiasili. Si michezo yetu ya kiasili ipo gololi, nini lidengelua, sijui baikoko, tuna michezo yetu mengi, sumsumia, basi ndio michezo yetu, kucheza kombolela, hiyo ndio michezo ya kiasili ya Tanzania. Sasa kwa kuwa sio mchezo wetu wa kiasili, Lazima tuzingatie culture ya mchezo wenyewe. Yaani kila kitu lazima kina culture yake. Kombe la FA, kombe la shirikisho, kombe la mfalme, kila nchi inaita jina lake. Spain huko inaita mfalme, ukienda Holland, yani nchi za kifalme zile wanaita hivyo, nchi nyingine wanaita federation, wengine wanaita FA. Ni michezo, ni michuano au mashindano ambayo hayawi ya kufunga msimu. Hili nalirudia kila mwaka. Yaani sasa hivi ukiacha Uingereza mwaka huu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, lakini mara zote angalia Saudia, angalia South Africa, angalia Brazil, angalia France, angalia nchi nyingi, mashindano yanayofunga msimu ni mashindano ya ligi kuu ya nchi husika. Yaani FA ile inachezwa wiki mbili kabla ya ligi finali yake. Ndio culture. Mwaka huu utatoa sababu Uingereza, mbona Manchester sio, ni kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Kutokana na kuahirishwa zile mechi za miezi ya nyuma, ikabidi waitwist finali. Lakini always finali ya FA inakuwa haitangulii mechi ya kufunga msimu ambazo zinakuwa za ligi. Ndio maana wenzetu ile mechi za mwisho za msimu kila mji, kila club inaaga washabiki wake, inawashukuru kwa support na nini. Kwa hiyo ningeshauri tena tunaweza tukaifanya haraka tu kwa next season kwamba tukatengeneza ratiba yetu finali. Kwa mfano sasa hivi tukimaliza mechi ya tarehe 28 za ligi, hebu imagine wachezaji wote wanaenda likizo, wanaanza likizo, wala ukiacha wale timu ya taifa, lakini wachezaji wa Yanga na Azam wana siku nyingine za kukaa kambini kujiandaa na fainali. Fainali ningeshauri ichezwe kabla ya mechi ya mwisho wa msimu ambazo zinakuwa za ligi. Tunaweza kumarket vizuri, tukapanga vizuri mipango yetu. Siku moja Dubai wakaitamani fainali ya FA, wakalipa a lot of money kupeleka fainali. Tunaweza kabisa tukimarket vizuri tu mpira wetu. Kama mechi ya Zamalek na Ahli inaenda kuchezwa Jeddah au Riyadh au Dubai, why us?